Taarifa kutoka nchini Zambia zinaeleza kwamba Hakainde Hichilema ametangazwa rasmi kuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha urais wa nchi hiyo, akimwangusha rais aliyekuwa madarakani Edgar Lungu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Zambia imetangaza kwamba Hakainde Hichilema amekuwa mshindi katika uchaguzi huo wa urais uliofanyika Alhamisi iliyopita na kumbwaga Rais Edgar Lungu ambaye tayari alikuwa madarakani tangu mwaka 2016. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zambia, Esau Chulu, alitangaza kwamba matokeo rasmi ambayo yalitolewa Jumatatu asubuhi, yani asubuhi hii ya leo, yameeleza kwamba kura zote zimemaliza kuhesabiwa na katika majimbo yote isipokuwa moja tu, huku hesabu zikionyesha kwamba Hakainde Hichilema kutoka chama cha United Party of National Development UPND ameongoza katika uchaguzi huo. Jumla ya wapiga kura walikuwa ni milioni 7 na walikuwa wamejiandikisha kupiga kura hiyo katika nchi hiyo, na idadi ya jumla ya wakazi wa nchi hiyo ni takriban milioni 19. Na hii ni kiashiria kwamba watu ambao walijitokeza kupiga kura walikuwa si katika idadi hiyo kubwa, huku wengi wakilaumu kwamba maisha yalikuwa ni moja ya kitu ambacho kiliwafanya wasione umuhimu wa kwenda kupiga kura hiyo. Rais Lungu jana alinukuliwa akisema kwamba uchaguzi huo haukuendeshwa katika mazingira mazuri na ya haki, huku akitishia kukataa matokeo hayo. Na hii imekuwa mara ya sita kwa Hakainde Hichilema kugombea wadhifa huo, na kwa mara zote hizo za nyuma ambazo alikuwa akijaribu kugombea katika nafasi hiyo alikuwa akikosa nafasi hiyo mpaka hii leo ambapo rasmi ametangaza kuwa rais wa Zambia. Ametangaza kuwa mshindi wa kiti cha urais. Kuwa rais ni mpaka atakapoapishwa kwenye kiti hicho. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye mitandao yetu Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.